Kiwangwa, tutawapandishia kile kituo chao kiwe kituo cha afya, ili hata operation hizo zinafanyika pale. Lakini hata hapa niliwapa majengo yale, sifahamu mmeyatumia nini, nayo ni kituo cha afya kimeshaanza kufanya. Hapo ndio tatizo ninaloliona mimi, kwa sababu nimetoa zaidi ya mwaka mzima kile kituo, nashangaa wapi pamekwama. Kwa hiyo Ridhiwani, na kuagiza, na hii nakupa mwisho mwezi huu, ndio tatizo langu mimi. Shughulikia waziri wa afya, unamfahamu, kituo hicho kianze kufanya kazi, na najua hilo litawezekana, na waziri anayehusika ananisikia, na katibu mkuu. Katibu mkuu yuko hapa, nilimuona kama anapita pita hapa. Profesa yuko wapi? Tumeyamaliza hapa hapa. Nasema uongo jamani? Zege halilali, si ndio? Au zege lilale, watani zangu? Kama yupo huyo katibu mkuu hapa, nije nimwagize hapa hapa. Sawa Ridhiwani? Kama hayupo basi mnifikishie salamu. Nataka ndani ya mwezi huu, leo ni tarehe ngapi? 19. Zimebaki siku 11. Ndani ya mwezi huu au ameshakifungua hicho kituo, na kiwe kituo cha afya, na ninasema iwe kweli. Sawa Ridhiwani? Haiwezekani watu hawa wote wakitaka kutibiwa lazima waende nje Chalinze huko, sijui waende wapi. Hapana, hilo lazima, na mimi nawaomba ninyi mshughulikie. Lakini la pili, kuna masuala ya migogoro ya ardhi. Hiyo migogoro imekuwepo siku nyingi, palishawahi eneo hili kuuzwa lote, tumeanza kuishughulikia, na ndiyo maana kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi tumevirudisha ili viwe vijiji vya wananchi, na vijiji hivyo nimevitaja pale Bagamoyo na mheshimiwa mbunge anavijua. Tutaendelea kuishughulikia hiyo migogoro. Saa nyingine migogoro huwezi ukaimaliza, ni kama mtu na mke wako. Saa nyingine kuna mgogoro, siku nyingine hamna mgogoro, siku nyingine mapenzi moto moto, siku nyingine mnanumiana. Nasema uongo wazee? Nasema uongo? Kwa hiyo migogoro saa nyingine ni sehemu ya maisha, lakini hatutaki migogoro hii iendelee kuwepo. Ndio maana nimefurahi kunipitishia diwani wa CCM, mbunge wa CCM, kwa sababu hawa nina connection nao.